Ikiwa hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, hawa unaona hapo ni warembo wa Simba Sports Club, wamekuja kwa ajili ya kuitazama klabu yao, lakini pia vile vile tutakwenda kusikia maoni mawili matatu kutoka kwao, nini haswa ambacho kimewaleta hii leo kuja kuitazama Simba Sports Club. Mambo mambo,
Poa.
Poa.
Sima wa afya
Mzima.
Wa afya.
mapema hii leo nimewashuhudia amekuja kuiangalia Simba yenu. Kwa majina kwanza, dada
Naitwa Loveness.
Loveness, na wewe dada na Winie, kitu gani haswa ambacho kimewasababisha muja muiangalie Simba Sports Club hii leo?
Winie. Winie. Kwanza nimevutiwa na usajili wa Simba. Vile vile pia nimevutiwa pia na tamasha la leo jinsi lilivyo linavyoongelewa, maana itakuwa ni tamasha ambalo litakuwa ni la historia ya kwa kweli.
Mbali na hayo, kwa sajili ambazo zimefanywa na Simba Sports Club, usajili upi ambao umekushtua na umekushawishi leo kuja kuiangalia Simba Sports Club kwenye uwanja wa Uhuru? Ikumbuke ya kwamba mnyama Simba anaitimiza miaka 90 ya tangu kuanzishwa kwake kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nini ambacho kimekushawishi?
Kwa kweli yani kwa jina nimemsahau lakini
Mbona unamcheka?
Ah.
Pengine huenda ukawa unamjua. Nini ambacho kimemshawishi?
Ambacho kimenishawishi mimi mahaba tu, wachezaji wote wa Simba nimewamisi, nataka kuwaona live, sijaona muda mrefu, kwa hiyo ndio maana nimekuja.
Kimekushawishi wewe. Tarehe 12 tutakapomaliza hapa, kituo kinachofuata dhidi ya Young Africans, mnaiona Simba kutoka tarehe 12,
Tunaua mapema sana
tarehe 12.
Tunamaliza.
Kwa Simba hii, kwa Simba hii,
asubuhi
Yaani tunamaliza mapema sana.
Simba ya Osman Wabuza.
Hiyo hiyo.
kuchemsha.
Osman Wabuza, njoo dada yangu, njoo. Kuna neno umelitia hapa. Osman Wabuza amefanyaje? Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Si mahaba yangu ninayozungumza. Osman Wabuza,
Hebu niache kidogo
tusogee huku tuwapishe watu, tusogee huku.
jamani,
Jamani,
Osman Wabuza umemsikia kusema?
Sijamsikia.
Amefanyaje?
Sijamsikia alichokisema.
Na nukuu alivyozungumza yeye, Osman Wabuza amechemsha.
Sijasema hivyo eh.
Umesemaje?
Nimesema Osman wa kuchemsha.
Osman wa kuchemsha. Umekuja Osman, umekuma umemuona Osman wa kuchemsha.
Nimemuona eh.
Ana vitu.
Vitu vipo, wewe subiri tarehe 12. Subiri tarehe 12.
Kati ya sajili ambazo wamezifanya watani wenu, kwa namna unavyoona, jina gani ulipoliona wakati linatambulishwa mlishtuka na huyu naye wamemleta?
Nani?
Jina gani ambalo nyinyi kama mashabiki wa Simba Sports Club, wakati mchezaji anatambulishwa na klabu ya timu pinzani kutoka kwenu, dhahiri mliona ya kwamba huyu naye watani wamemsajili?
Sijaona kwa kweli. Yaani sijaona kunishtua hata mmoja. Sijaona kunishtua hata mmoja.
Haujaona kushtua hata mmoja?
Sijaona.
Peter Shalulile tumzungumzie japo kidogo.
Hamna kitu pale. Hamna kitu.
Tarehe 12 si haba.
Utaona sasa, nakwambia hamna kitu. Hamna kitu.
Simba hii
Wewe subiri tarehe 12 utaona.
ubora wa Simba kiasi gani ambao unauhitaji kuona? Mechi yake ya mwisho ya kirafiki alicheza dhidi ya Al Merrikh akashinda goli 2-0. Mnahitaji kuona ubora wa Simba ukianzia hapa na kuelekea zaidi ya hapa ulipokuwa umeanzia kwenye mchezo wa kirafiki.
Yeah, natamani. Natamani walivyoishia mechi ya kirafiki dhidi ya Singida Black Stars, natamani vile vile iendelee kuimprove na kuimprove. Kwa hiyo na imani na timu yangu, najua itafanya vizuri. Ndio hivyo.
Kwa msimu wa mwaka jana Simba Sports Club, dada yangu, ilipambana mpaka kufikia hatima ya mwisho ya kupata ubingwa. Mechi ya mwisho inaamua maamuzi. Je, leo kuelekea kwa msimu ujao unatamani kuona ni bora zaidi, kiu ikianzia mapema na wala si gari kuwaka mpaka inapofika katikati?
Natamani kuona timu yetu ianzie mapema kufanya vizuri yani. Nusu ya kwanza tumalize. Uhakika.
Bwana, nikimaliza na hapo, neno moja kwa mashabiki wa kike ambao mnawatazama kwa sasa.
Nawaambia mashabiki wa kike ambao hawajafika mahali hapo, jamani, watamani kuja. Yaani Simba Day ya leo ni ya moto sana. Ambaye yuko nyumbani bado hajaja mahali hapa afanye haraka haja, maana akichelewa uwanja unajaa. Ndio kama hivyo, mashabiki ni wengi na watu wengi wana shauku kuiona Simba leo.
Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa kike ambao wako nyumbani, jamani mjitahidi muwahi hapo jamani. Mambo ni mazuri, ndio hivyo.
Na wewe kwako nikimaliza,
Nawapenda waje kwa wingi hey.
shabiki wa Bwana, shukrani sana.
Haya.